Taasisi ya Hati Miliki Tanzania COSOTA imeahidi kuendelea kulinda haki miliki za wasanii na sanaa kwa ujumla. Hayo yamebainishwa wakati wa kongamano la kikao kazi cha kujadili na kupokea maoni ya wasanii na wadau wa sanaa wakati wa kujadili itifaki ya Beijing unaolenga kuwanufaisha wasanii kupitia kazi zao mbalimbali.
Bado hatujachelewa, tunatakiwa tuwafahamishe ni nini ambacho ni kizuri kwa kwenye itifaki hiyo, ili basi na nchi iweze kuridhia na baadaye kuweza kufanya mabadiliko katika sheria ya kimiliki ili kuweza kuweka vifungu vitakavyowanufaisha zaidi, hasa hasa waigizaji. Kwa itifaki hii inazungumzia masuala ya haki shiriki, nafikiri mmeshasikia haki miliki na haki shiriki. Haki shiriki ni ile ambayo inamnufaisha muigizaji au yule mchezaji ambaye anakuwepo labda kwenye filamu na maeneo mengine hata kwenye mziki. Ila kwetu sisi wengi unakuta ambaye ni msanii kwa upande mmoja, lakini pia huyo huyo anacheza, huyo huyo anatengeneza mashairi. Lakini pia kwenye upande wa filamu unaweza kukuta mwingine huyo huyo anaandika story, kwa maana ya script pia anaiandika mwenyewe, lakini mwisho anacheza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna haki ambazo huwa anazipata, lakini upande huu wa pili tunataka kuweka msisitizo kwamba pale ambapo wewe mwigizaji umefanya kazi yako au producer kwa maana mtayarishaji ameandaa kazi yake, lakini bado anatakiwa aendelee kunufaika nayo miaka inavyoendelea kwenda. Sio tu kwamba akiuza mara moja au mara mbili basi haki yake inakuwa imekwisha. Lakini pia tumekuwa tukizoea michezo hii ya kuigiza, unaikuta wanapanda watu kwenye stage wanaigiza, alafu baada ya pale mtu yeye yule aliyeigiza hanufaiki. Lakini itifaki hii itamsaidia kwamba yale maigizo uliyofanya kwenye stage ya
Vitu vingine. Kwa hiyo lina faida upande wetu kwa namna moja au nyingine. Unajua hata sisi watu wa filamu tulichelewa katika masuala ya haki miliki. Kwa hiyo ule mfumo wa kuwa sawa, kwa sababu kinachofanyika katika filamu ndio kinachofanyika katika mziki. Kwa hiyo watu wa mziki wamewahi. Lakini sasa leo imekuja hii taasisi kwa lengo la kulinda, kwa sababu ni tunaweza kaita international, kwa sababu Afrika nzima wameingia. Kwa hiyo sisi pia tulichelewa, kwa sasa hivi tupo kwa ajili.